Ni tetezi za wakaazi wa kijiji cha Shella Malindi ambao wanapinga kuanzishwa kwa mradi wa samaki mkabala na eneo la maombi la Portuguese Chapel ambalo ni kivutio cha watalii. Wakaazi hao wanapinga mradi huo unaotekelezwa na mwekezaji kutoka Uchina, wakisema utazuia watalii kufika katika eneo hilo muhimu.
Museum tunavyojua ni gazetted historical site, na hapa naona kama kuna historical injustice imefanyika.
Wakiongozwa na Salim Ali, wakazi hao walisema ikiwa mradi huo utakubaliwa kuendelea, basi shughuli za kitalii za eneo hilo zitatatizwa. Pia alishangaa ni kwa nini halmashauri inayosimamia makavazi ya kitaifa, shirika la NEMA na baraza la mji wa Malindi walikubali mradi huo kuanzishwa bila kuwashirikisha wakaazi kutoa maoni yao.
Museum kuna kanisa hapa. Hili kanisa kuna waumini zaidi ya 1,000 kila mwaka wanakuja kuomba. Historia imepotea, parking area imepotea.
Bakar Mwajita na Mohamed Abubakar walidai mradi huo unatekelezwa karibu sana na eneo la kitalii, jambo ambalo litawazuia watalii kufika katika eneo hilo.
Huu mradi huu kwa kusema ule ukweli, kitu cha kwanza sisi tunapenda wageni na wageni wakija wanataka kuangalia museum, lakini pia imefungiwa kabisa, haionekani.
Itakuwa ni ngumu sana kwa upande wa watu kuja, watashangaa kuna biashara nyingine.
Kwa nini wanatufanya mnyonge sana tena?
Doris Kamoye ambaye anasimamia makavazi ya Malindi aliiondolea halmashauri hiyo lawama akisema mradi huo unatekelezwa kwa ardhi ya kibinafsi na kwamba utaratibu ufaao ulifuatwa.
Sisi kama National Museums of Kenya tunajua ni nini kinaendelea hapo na tushafanya sehemu yetu ya kuhakikisha kuwa mjengo unaoendelea uko kwenye private land.
Kamuye aliongeza kuwa ramani ya kwanza ya mwekezaji huyo ilikataliwa na kumlazimu kuchora nyingine, akikanusha kuwa halmashauri ya kusimamia makavazi ya kitaifa inahusika moja kwa moja na kuanzishwa kwa mradi huo.
Tunavyoona ukiinuka, unainuka ukizingatia ile turathi muhimu iko hapo na imelindwa na tumehakikisha haina madhara yoyote. Na kwa kuwa ile ni private land, sisi kama National Museums of Kenya hatuwezi ambia mtu acha kujenga na ni kwake, sio kwetu.
Caro Christopher, Undugu TV.